Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwatakia radhi masahaba zake na alu bait wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu tena mtazamaji katika kipindi ambacho kwamba tumehusisha kwa ajili ya mwezi kama huu ambao kwamba tuko ndani yake, mwezi mtukufu wa Ramadhan, kipindi ambacho kwamba twaeleza faida zinazopatikana katika mwezi kama huu, fadhila za saum na mambo ambayo kwamba haswa ni ya mwezi kama huu. Katika kipindi kilichopita tulieleza faida za Ramadhan na tukasema kuwa ni faida nyingi sana zinazopatikana katika mwezi kama huu, hatuwezi tukazikamilisha, lakini tukasema ma la yudraku kullu la yutraku kullu, kile ambacho kwamba hakifanywi chote au hakifikiwi chote hatukiwachi chote, tutagusa mbili tatu ili tupate kufaidika na tupate kuyatekeleza, ili tuwe ni kwenye kuzipata fadhila kama hizi kwenye mwezi kama huu. Tulieleza ni mwezi ambao kwamba kwatoka msamaha ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwa hadithi ambayo kwamba ni muttafaqun alayhi, asema idha jaa ramadhan futihat abwabu aljanna, inapoingia Ramadhan, inapokuja Ramadhan hufunguliwa milango ya pepo. Allah subhanahu wa ta'ala huamrisha milango ya pepo iwe yenye kufunguliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala watamani kuingia katika pepo kama ile. Katika darsa iliyopita au episode ambayo kwamba imepita tulieleza, kipindi kilichopita tulieleza kuna mambo manne ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka sisi tukithirisha kuyafanya. Akasema katika haya mambo manne, moja ni kuwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala pepo yake. Sasa kukithirisha kumwomba pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu naye huwa ameamrisha milango ya pepo iwe iko wazi, kwa sababu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waiomba na wataka kuingia katika pepo kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kusema ghuliqat abwabu jahannam, na milango ya moto hufungwa. Vile vile katika mambo manne haya Mtume alitaka tukithirishe kuyafanya ni kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wake. Na mwezi kama huu ni mwezi ambao kwamba ni mwezi wa msamaha, madhambi huchomeka, kila mtu husamehewa, yani kiasi cha kuwa hata hakuna ambaye kwamba anafaa kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila mmoja ako katika khairi. Isiwe mtu atafanya jambo kwa sababu la makosa likampelekea kuingia motoni. Ni mtu afanye jambo kwa sababu sisi ni binadamu, lazima tutakosea, lakini ukishafanya jambo la kosa kwa sababu msamaha wa Mwenyezi Mungu uko kila wakati watolewa. Sasa mtu akawa ni mwenye kusamehewa, akawa hata hastahiki kuingia katika moto kama ule, na mlango wa pepo uko wazi, Mwenyezi Mungu akajalia kwa msamaha wake akawa ni mwenye kuingia katika pepo. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wasulsilati shayatin, ama vile vile mashetani hutiwa nyororo wakafungwa wale maibilisi. Kwa sababu gani? Wasimshawishi huyu mwenye kufunga asishawishiwe akaingia katika makosa. Ndio pale utakapoona mwezi wa Ramadhan watu hukithiri katika Ramadhan. Kwa sababu gani? Hakuna yule msaidizi wa maasi. Ibilisi amefungwa pamoja na mashetani wenzake wameondoshwa. Sasa yule mtu ana hima ya kufanya ibada, kwa sababu ni wengi ambao kwamba hutamani kufanya ibada lakini washawishiwa na Ibilisi alayhi laana. Sasa mwezi kama ule amefungwa Ibilisi na wale wasaidizi wake wanakuwa wametiwa mbaroni, hakuna yule ambaye kwamba aweza akamshawishi binadamu akaingia katika makosa. Kila mmoja akawa apenda kusoma Qur'an, apenda akafunga, apenda kufanya khairat. Sasa mashetani wakawa wamefungwa katika mwezi kama huu. Hizi ni fadhila kubwa sana ambazo kwamba zapatikana vile vile katika mwezi kama huu. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea katika faida ambayo kwamba pia imepokewa na al-Imam Ahmad katika musnadi yake, apokea bado huyu huyu sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu wa ardha, asema utiyat ummati fi Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wamepewa ummati wangu katika mwezi wa Ramadhan khamsa khisalin, mambo matano ambao kwamba hawajapewa kabla yake watu wengine.
Katika mwezi kama huu umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamepewa mambo matano. Jambo la kwanza ni khulufu fami saim atyabu inda Allahi min rihil misk, ni harufu ambayo kwamba hutoka kwenye mdomo wa yule mwenye kufunga. Hili ni poo watu wamepewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikawa hii harufu hupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kushinda harufu ya marashi ya miski. Na sote twajua marashi ya miski, afwan, sote twajua marashi ya miski yana harufu nzuri, lakini harufu kama ile yapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu asije akaenda akapiga mswaki kuondoa harufu kama ile, kwa sababu yapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la kwanza wanaopewa watu katika ummati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama jambo la pili, watastaghfiru lahu almalaika, na malaika huwatakia msamaha kila mwenye kufunga, hata yuftir, mpaka pale atakapofuturu. Fikiria malaika, viumbe ambao kwamba ni bora, la yasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa yale ambao kwamba amewaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, hawaingii katika makosa, hawafanyi madhambi. Kiumbe kama hichi kiwe ni chenye kukutakia msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwe ni mwenye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala mchana mzima pale unapofunga. Wamepewa ummati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumepewa jambo kama hili. Au jambo la tatu ni kufungwa mashaitani kama tulivyosema, mashaitani hufungwa na kutiwa nyororo ili mtu asifikie lile ambalo kwamba alikuwa alifikia katika makosa, na ili mtu afikie jambo la kheri ambalo kwamba alikuwa akitamani kulifanya, lakini shaitani anakuwa ni mwenye kumshawishi. Ama jambo lingine ambalo kwamba lapatikana katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uliopewa katika Ramadhan, ni Mwenyezi Mungu hupamba pepo. Kando na kuwa tushaona milango hufunguliwa ya pepo, lakini ile pepo Allah subhanahu wa ta'ala huipamba, akiambia waja wangu waniomba mimi pepo yangu na wataka kuingia na watamani wafanya ibada ili waingie katika pepo kama hii. Sasa Mwenyezi Mungu aipamba ili watu wawe wataitaka ile pepo sana, na ile pepo iwe na shauku ya kukutana na wale ambao kwamba wafanya ibada kama hii ya somo. Jambo lingine ambalo kwamba mambo matano, jambo la tano ambalo kwamba watu hupewa katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawajapewa nyingine, wayaghfiru lahum fi akhiri lailatin minhu, na wao husamehewa katika usiku wa mwisho wa Ramadhan. Ule usiku wa mwisho Mwenyezi Mungu hutoa msamaha, watu wakawa ni wenye kusamehewa wote. Allah, Mwenyezi Mungu atusamehe sote madhambi yetu na makosa yetu yale ambayo kwamba tuliteleza. Mwenyezi Mungu hutoa msamaha, offer free, kila ambaye kwamba ana madhambi Mwenyezi Mungu humsamehea. Maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, je, hii ndio usiku wa Lailatul Qadr? Mtume akasema la, si usiku wa Lailatul Qadr. Yani kuonyesha hii ni fadhila kivyake ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitoa, husamehewa kila mtu. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapofanya kazi mwishowe hutarajia malipo, na Mwenyezi Mungu hutoa msamaha katika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hii yatukumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba imepokewa na sahaba Jabir na Abu Huraira pia vile vile amepokea hadithi kama hii kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amepanda katika mimbar akasema amin, amin, amin. Maswahaba wakashangaa, ilikuwa si jambo la kawaida la Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanda na kusema amin. Walipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza maswahaba, kwa nini ya Rasulullah hatujakusikia wewe ukisema amin amin amin, leo kwa nini umesema? Akasema, alinikujia mwalimu wangu Jibril alaihi salatu wassalam akaomba dua, ndo mimi nikawa ni mwenye kujibu. Allah, dua mwenye kuomba ni nani? Jibril alaihi salatu wassalam. Mwenye kuitikia ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua ambayo kwamba haina hijab mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaomba nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jibril akaomba nini? Mtume akaitikia akasema, raghima anfu mri'in adraka ramadhan falam yughfar lah. Mtume akasema amin. Ameangamia mtu ambaye kwamba itampata yeye Ramadhan au ameipata Ramadhan na hajakuwa ni mwenye kusamehewa, kwa sababu Ramadhani na fadhila ya mtu kusamehewa. Sasa wewe Ramadhani imeingia, hujashughulika nayo, hujashughulika na kutaka msamaha, licha ya kuwa msamaha hutoka.
Kisha ikaondoka Ramadhan kama ile na mtu hajasamehewa, huyu ni mtu ambaye kwamba ameangamia, kwa sababu msamaha wa Mwenyezi Mungu unatoka na yeye hajapata msamaha kama ule, basi yeye hakuna mashikio yake isipokuwa ni moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atuepushe na jambo kama hili. Ama katika fadhila nyingine ambayo kwamba yapatikana katika mwezi kama huu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema as-salawatul khams, swala tano, waljum'a, na jum'a, ila aljum'a, mpaka jum'a, wa ramadhan ila ramadhan, na ramadhan mpaka ramadhan. Yani swala tano hizi, swala ya subhi mpaka dhuhur, dhuhur mpaka asr, asr mpaka maghrib, maghrib mpaka isha. Hizi swala tano na isha mpaka subhi, asema hizi swala tano baina yake mtu hufanya makosa, na jum'a mpaka jum'a mtu hufanya makosa, ramadhan mpaka ramadhan mtu pia hufanya makosa, lakini ikija Ramadhan yafuta makosa ambayo kwamba yalikuwa nyuma, ikiwa huyu mtu atakuwa amejiepusha na madhambi ya kabair. Vile vile jum'a mpaka jum'a mtu anasamehewa. Sasa kubwa ni kuwa Ramadhan mpaka Ramadhan mtu anakuwa ni mwenye kusamehewa, na Ramadhan imekuja inakuwa ni yenye kufuta madhambi ambayo kwamba yalikuwa kabla ya hapo, na mtu anakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake. Hizi ni katika fadhila ambayo kwamba zapatikana vile vile katika mwezi kama huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia vile vile asema inna lillah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala utaqa'u fi kulli yawmi wa layla. Allah subhanahu wa ta'ala ana watu anawatoa katika moto wake, fi kulli yawm, katika kila mchana, katika kila siku, wa leila, na usiku pia. Mchana Mwenyezi Mungu ameshughulika na kuondoa watu katika moto, watu waondoshwe, watu wasamehewe madhambi yao, watoke katika moto, na usiku vile vile. Yani kana kwamba ukikosea mchana Mwenyezi Mungu amekupa msamaha, na ikiwa ulikuwa umestahiki kuingia motoni Mwenyezi Mungu akuondoe, na ikiwa ukakosea pia vile vile na usiku Mwenyezi Mungu anakusamehea na vile vile anakuondoa vile vile katika moto wake kila siku. Na hii yapatikana yani fi Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuonyesha ni mwezi ambao kwamba umebeba fadhila, ni mwezi ambao kwamba umebeba faida chungu mzima katika mwezi mtukufu kama huu. Fadhila za Ramadhan ni nyingi sana, hatuwezi tukazimaliza, lakini tutosheke na haya ambapo kwamba kwa machache, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kufanya na tuwe na raghba na shauki ya kufanya ibada katika mwezi kama huu. Ikiwa leo ni siku ya pili imetuingilia Ramadhan, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufanya ibada na tuwe ni wenye kutakabalia som kama hii. Na Ramadhan ni ibada adhim na ni mwezi adhim ambao kwamba ndani yake kuna ibada adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardha anaposema qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu akisema, lau waja wangejua kuna nini ndani ya Ramadhan, au ma Ramadhan, ni nini Ramadhan. Lau waja wa Mwenyezi Mungu wangejua Ramadhan ni nini au kuna nini ndani ya Ramadhan, la tamannat, wangetamani mwaka mzima ukawa ni Ramadhan. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wangejua kuna fadhila ngapi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kila mja angetamani Ramadhan ukawa ni mwezi mzima, mwaka mzima, yani mwaka mzima uwe ni Ramadhan, ashinde katika khairi kama zile na fadhila kama zile. Sasa ikiwa hatuwezi tukazipata katika mwaka mzima, tusikose kuyatekeleza katika mwezi kama huu. Ni kuonyesha uzito na fadhila ambayo kwamba imebeba mwezi kama huu, na maulama wakiwa wao wakisindikisha Ramadhan, yani Ramadhan imeondoka, wakiaga Ramadhan miezi 6 baada ya kuwa ishaondoka, wakiishi kana kwamba wako kwa Ramadhan, na kisha miezi 6 ingine wakikaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuonyesha ni mwezi ambao kwamba una fadhila chungu mzima.
Mwezi ambao kwamba umebeba mengi. Mwenyezi Mungu atusahilishie tuwe ni wenye kuyatekeleza, atupatie himma kama tulivyokuwa nayo, atuzidishie himma kila siku, hii himma isiwe ni yenye kupungua, atusamehe madhambi yetu, atujalie tuwe ni wenye kuingia katika pepo yake, pepo ambayo kwamba ameipamba kwa ajili yetu, ajalie tuwe ni wenye kuingia na tuepushe na moto, na atujalie hata tusisikie harufu yake, na awe ni mwenye kututakabalia dua zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.